Usiku wa leo nitakuwa ninafundisha kutokea kwenye kitabu kile cha Numbers, kwa Kiswahili kinaitwa Hesabu. Nitafundisha kutokea Hesabu, lakini kimaalum kabisa tuanzie kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ya 10 na okay. Tuanzie kitabu cha Yoshua, tuanzie 14 mstari wa 10. Yoshua sura ya 14 mstari wa 10. Amen. Nitakuwa ninakupa story ni namna gani Yoshua Mungu akamkabidhi milima ya Hebron. Mungu alimpa milima ya Hebron tokea wapi? So at this time wana wa Israeli wametoka Misri wanaelekea Kanani. Wametoka Misri wanaelekea Kanani. Sasa kwenye sura hii ya 14 kuna kitu ambacho Caleb alikiomba kwa Yoshua. Amen. Na title ambayo tutakupo nayo ni Mungu nipatie mlima wangu. Mungu nipatie mlima wangu. Kwenye maisha kila mmoja Mungu kuna mahali amekusudia akapamiliki. Kwenye maisha kuna kilima chako ambacho hapo ndipo Mungu anakuweka ili uweze kuonekana kila mahali. Tunapozungumzia sehemu ya kilima, tunazungumzia ni sehemu iliyoinuka katika ardhi, na hiyo ni sehemu ambayo Mungu anakuweka ili uwe visible. Maandiko yanasema mtu hawashi taa akaiweka chini ya pishi. Maandiko yanasema mtu akiwasha taa anaiweka juu ya kinara, juu ya kinara. Maandiko yanasema kwa nini anaiweka taa hiyo juu ya kinara? Maandiko yanasema ili ipate kuangaza kila mahali. So Mungu anapotaka kumfanya mtu aweze kuangaza, inawezekana ikawa ni kwenye mji, inawezekana ikawa ni kwenye taifa. Kuna kinara ambacho huwa Mungu anamuweka huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anamuweka mtu mahali ambapo ataweza kuangaza. Kama ni kwenye biashara, kuna mahali Mungu atakuweka ili uweze kuangaza kwenye eneo lako la biashara. So mahali hapo ambapo utawekwa juu panaitwa kilima. Panaitwa kilima. Na Mungu akikuweka hapo, kutokea hapo watu walio chini wataweza kukuona. Hauwezi ukaonekana ukiwa chini ya mlima. Unaonekana ukiwa at the top of the mountain. Unaonekana ukiwa juu ya kilima. Mtu yoyote ambaye Mungu amemkusudia aonekane kwenye hatima yake, aonekane kwenye hatima yake ya kibiashara, aonekane kwenye hatima yake ya kihuduma, aonekane kwenye hatima yake ya kisiasa, aonekane kwenye hatima yake ya kimidia, aonekane kwenye hatima yake ambayo Mungu amempanda. Na kuna ile milima saba ambayo watu wengi tumekuwa tukijifunza mara nyingi, milima saba ya ushawishi. So ile milima saba ili uweze kukaa juu yake ni lazima Mungu aweze kukuweka juu ya kilima. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo kwenye hilo eneo, inawezekana ikawa ni siasa, inawezekana ikawa ni huduma, inawezekana ikawa ni media, lakini hawako juu ya kilima, ila wapo kwenye kilima, ila hawako juu ya kilima. Kwa hiyo anayeweza kuonekana vizuri ni mtu ambaye yupo juu ya kilima. Kwa hiyo hauwezi ukaangaza kama ukawa chini ya kilima au ukaangaza ukiwa tambalale. Nafikiri kuna mtu ananielewa ninachoongea. So Mungu akitaka akuweke juu kwenye maisha, anachokifanya anakuweka juu ya kilima.
He will set you to the top of the mountain. Atakuweka wewe juu ya kilima. So tunaona kwenye sura hizi ambazo tutakuwa tunaziangazia, nitakuelekeza kwa undani sana kuhusiana na hichi kitu. Angalia kitabu cha Yoshua sura ya 14 na mstari wa 10. Tutaanzia hapo. Yoshua sura ya 14 na mstari wa 10. So now this is a story. Story inaanzia hapa. Maandiko yanasema sasa basi, angalia, ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Nao huyu ni Caleb anaongea na Yoshua, anaeleza ni umri gani aliyofikia sasa hivi. Maandiko yanasema Caleb alikuwa na miaka 85 wakati huu ambapo anafanya mazungumzo haya na Yoshua. Remember, Yoshua ameshakuwa kiongozi wa taifa. Sasa alipokuwa kiongozi wa taifa, Caleb naye akawa anatafuta nafasi yake ya umiliki katika eneo ambalo Mungu amewaingiza. Kwenye mstari huo anaanza kuelezea kwamba sasa hivi umri wangu mimi umeshaenda. Mstari wa 11 anaelezea nina miaka, okay, mstari wa 10 nina miaka 85. Mstari wa 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama ilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. So anaelezea nguvu alizonazo alipokuwa na miaka 40. So wakati Musa anamtuma Yoshua na Caleb kwenda kupeleleza nchi, alikuwa na miaka 40. So anasema sasa hivi nina nguvu kama nilivyokuwa nikiwa na miaka 40. Ana miaka 85. Maana yake kuna kitu ambacho Caleb anatuonesha ya kwamba unaweza ukazeeka, lakini ukazeeka ukawa na uzuri wako, ukazeeka ukawa na shepu yako, ukazeeka ukawa uso wako hujakunjamana, wala vifundo vya miguu yako havijachoka. Na tunaona hapa anayetuonesha picha ya kwanza hapa ni Caleb. Caleb anasema nina nguvu nikiwa na miaka 85 kama nilivyokuwa na miaka 40. Miaka 45 iliyopita wakati Musa ananituma, anasema ndivyo hivi sasa nina nguvu kama ilivyokuwa mwanzo. So imagine at this time Caleb akiwa na umri wa miaka 85 anatangaza ya kwamba still I'm energetic, I'm very powerful, kama ambavyo nilikuwa sijaona nguvu zangu zikinipungua. Na hili litakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Kuna maono ambayo Mungu amekupa ndani yako, hauwezi ukayatimiza endapo utazeeka ovyo ovyo. Na usiku wa leo ninakuombea neema ya nguvu kwa kadiri ambavyo umri wako unasogea. Moja ya kitu ambacho Mungu huwa anakitoa kama baraka unapokuwa na umri mrefu, anatoa neema ya kutokuzeeka. Tunaita anti-aging anointing. Nitakuja kufundisha hichi kitu siku zijazo, tunachokiita anti-aging anointing. Endapo Mungu atakupa maono marefu, Mungu ana tabia ya kutoa aina hii ya upako inayoitwa anti-aging anointing. Ni upako ambao unaenda kinyume na hali zinazozaliwaga mtu anapozeeka. So the more Caleb alipokuwa siku zinazidi kwenda, maandiko yanasema hali yake ya mwili iliendelea kuwa imara. Ndio maana unaona hata kwa habari ya Musa, maandiko yanasema Musa alipokuwa anakufa, alikufa nguvu zake hazijaisha wala jicho lake halijapofuka. Musa anapanda mlima akiwa na miaka 80, anapanda mlima, anapanda mlima. Imagine miaka 40 baada ya Musa kukimbia, anatokewa na Mungu akiwa na miaka 80. Maandiko yanasema Musa anapanda mlima. Sasa hivi tafuta babu yoyote anayepanda milima akiwa na miaka 80. Now kuna aina ya upako ambao huwa Mungu anauweka ndani ya mifupa na nyama na ndani ya mwili wa mtu ili kuweza kuzuia mwili wake usizeeke wakati kusudi lake bado linaanza. Kuna mtu unaweza ukajiona kama umri wako umeenda.
Nisikilize kitu kimoja. Umri wako una miaka 40 sasa hivi unajiona unaenda unasema uso wangu utaanza kuzeeka. Kuna watu unaanza kutumia mavipodozi ya kutosha ili kufanya ngozi yako isizeeke. Na kuna hawa watu ambao ni wachawi washirikina wenyewe wana wengi hao ambao wanafanya mambo ya kishetani, wao ili wasizeeke wanatumia damu za wanadamu na wanatumia damu za watoto, damu za watoto na nini. Sasa wao na ushetani wao wanafanya vitu vya namna hiyo. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo ili wapate neema ya kutokuzeeka. So wanaingia maagano ya kishetani na shetani ili kuweza kupokea huo upako. Kwa hiyo wanapokea upako wa giza kwa njia ya kushiriki damu ya watoto au damu ya watu ambao ni kuanzia miaka 17, mara nyingi 17, 18 kushuka chini. So it is very dangerous. Now, kwa sisi watoto wa Mungu kuna neema ambayo inaitwa anti-aging anointing. Anti-aging anointing. Hii anti-aging anointing inapatikana kwa watu ambao wapo katika ufalme wa Mungu. Now, angalia sasa, maandiko yanasema Caleb anamwambia Yoshua, sasa hivi mimi ni mwenzako nina miaka 85 na wakati huu nina nguvu kama ilivyokuwa miaka 45 ambayo Musa alikuwa akitutuma. Angalia mstari ule wa 11, anasema hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma. Mungu anaweza akakupa upako wa kutokuzeeka, na ninakuombea usiku wa leo, Mungu atunze urembo wako, atunze macho yako, atunze. Kuna watu ambao you need to pray. Kuna watu unafika miaka 80 macho yameshapofuka. I'm praying ya kwamba macho yako hayatapofuka wala hakutakuwa sijui na kuvaa glasses kwa ajili ya macho sijui. In the mighty name of Jesus, I cover you in the blood of Jesus. I cover you in the blood of Jesus. Hakutakuwa na hali ya kuzeeka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Now, anasema hapa, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku za hiyo ya Musa alionituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Amepigana vita, amefanya mapambano, alafu anasema pamoja na vita nilizopigana, pamoja na mapambano niliyopambana, pamoja na kutoka na kuingia, pamoja na harakati zote ambazo nilikuwa nazo, anasema still nikicheki mwili wangu uko very energetic. Now imagine mtu amefika miaka 70 and still is so beautiful. Ndio huu upako wa Sara, miaka 75 lidada bado ni lirembo. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya bibi yako Sara ikufuate. Neema ya bibi yako Sara ikufuate. Nina mamangu pale nyumbani, ni mzee ila ni mrembo, ni mzee. Naambiaga mama, we ni mrembo, ni mrembo. Mamangu yuko pale nyumbani anakimbia 70 huko, ila ukimwangalia alivyo, wow, ni mama mrembo, ngozi yake safi. And that anointing is available. It is available even to you in the mighty name of Jesus. Ninakuombea neema hiyo ikufuate na ikupate katika jina la Yesu Kristo. Sometimes sio sifa kukimbilia kung'ang'ania, mimi usinione hivi, nina umri mkubwa, sema shikamoo. Kuna wale ambao akiwa na miaka tu 28 akikaa na wadogo zake analazimisha shikamoo kama chakula. Salimia shikamoo, salimia, salimia. Shikamoo sio chakula. Shikamoo ni ishara ya kwamba miaka yako inakimbia. Sasa kuna mtu anang'ang'ania. Watu wakikuona wewe mtoto, mshukuru Mungu. Wakikuona wewe kama katoto katoto hivi, just give thanks to God. Huu upako alikuwa nao Caleb, na Caleb alijitambua kabisa, I live in this anointing. Unaniona hivi nilivyo? Caleb anajitambua, anasema mimi Bwana nina upako wa kutokuzeeka. Anamwambia Joshua. And you can see these verses ni namna gani Caleb alikuwa anajielewa. Amen. Now this is my prayer also, kwamba Mungu akutendee hili jambo. Na ninatamani sana watoto wa Mungu waelewe ya kwamba upako huu anti-aging anointing ni very important, kwa sababu tutakapokuwa tunaangalia baadaye Mungu atatupa neema baadaye kujifunza baadaye, sio sasa wala sio mwezi huu. Tutakuja kujifunza kuhusiana na immortality. Kuna neema ya immortality ambayo Mungu anaweza kaiweka ndani, neema ya kuishi milele. Neema ya kuishi milele ni neema ambayo ipo kinyume na uzee.
Ukishaanza kumwelewa Kristo vizuri, you step in this realm. Kuna level ukishafika unakuwa unaishi kwenye ukanda wa immortality, mahali ambapo you cannot die easily. And it is very dangerous when you become just like a mortal man. Maandiko yanasema mtu yote ambaye ni mjinga wala hafahamu, maandiko yanasema anakufa kama wanadamu, anakufa like a mortal man, mtu ambaye ni wa kawaida, mtu mwenye damu na nyama. Kumbuka maandiko yanasema wewe maisha yako yametoka kwenye ukanda wa kuishi kwa chakula. Maandiko yanasema mtu hataishi kwa chakula. So wewe umetoka kwenye kuwaza virutubisho vinavyotoka kwenye chakula, umetoka kwenye ukanda. Why I'm teaching this? Natamani kuna mtu mmoja akili yake at least ifunguke. Okay, umetoka kwenye huo ukanda wa kuishi kwa kutegemea chakula, kwa ajili ya kutegemea chandarua, kwa ajili ya kutegemea sijui aina fulani ya chakula kina sumu. Na kama kipindi tunakula vyakula vingi vina sumu ni wakati huu. So lazima uwe na akili ambayo itakusaidia kuweza kuescape kutoka kwenye sumu kwa kuanza kujifunza elimu inayokufundisha immortality. Kwa sababu kama utakuwa umekaa kwenye huo ukanda wa kuishi kwenye elimu inayokuambia hicho chakula kina sumu, hicho chakula kina hiki, hicho chakula kina hichi, hicho, nikwambia ukweli utakuwa frustrated. Utakuwa unalala usiku unawaza ni nini hapa nimekula nini chenye sumu. Kunywa maji vizuri, kula chakula vizuri, ishi kwa furaha, ishi kwa amani. Na make sure you eat the word. Make sure you eat the word, kwa sababu maandiko yanasema utaishi tena kwa mkate bali kwa kila neno. Kwa hiyo at this level you step into immortality by living through the word. Kwa hiyo neno lina tabia ya kutengeneza anti-aging anointing. Neno ndilo ambalo linatengeneza capacity, kwa sababu the more you take it, the more you take it, mwili huwa una respond. Unapokula neno la kutosha, mwili una tabia ya kurespond. Na moja ya response ya mwili unapokuwa unakula neno ni kukataa kuzeeka. Ni kukataa kuzeeka. Na ndio maana watu wengi ambao Mungu amewatumia kwa muda mrefu walikuwa ni word eaters. Walikuwa ni word eaters. Walikuwa wanakula neno la kutosha. Kwa hiyo the more unavyokula neno la kutosha ndivyo ambavyo unaudhibiti mwili wako kutoka kwenye hali ya kuzeeka. Kwa sababu biologically, kwa kadri muda unavyozidi kwenda, mwili una tabia ya kurespond, unaanza kukunjamana, viungo vinaanza kukataa baadhi ya kazi, unagundua wazi hapa mwili wangu umeanza kugoma. So utagundua Caleb amefika miaka 85, nasema nguvu zangu zipo kama nilivyokuwa na miaka 40. So kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanya kazi ndani yake. And now angalia mstari ule unaofuata wa 12. Baada ya kugundua kwamba bado nguvu zake zipo za kutosha, mstari wa 12 anasema basi sasa unipe mlima huu. Anamwambia Yoshua, basi sasa unipe mlima huu. Ana miaka 85, anadai mlima. Na nitakuelekeza aina ya mlima aliyokuwa anaudai. Ulikuwa sio mlima wa kawaida. Ulikuwa sio mlima wa kawaida. Kuna kitu ambacho unaweza ukawa unakidai mbele za Mungu. Kuna aina ya maono yanaweza yakawa yanazaliwa ndani yako, ukiyaangalia hayo maono kabisa yanakupa headache. Kwa sababu aina hiyo ya maono ni maono yanayokufanya uwe at the top. Remember, nimekuambia pale tafsiri ya mlima. Mlima ni sehemu ya ardhi iliyoinuka sana, inaitwa mlima. So at this time unamwona Caleb akiwa na miaka 85 anadai mlima, anadai mlima. Kwa nini usidai tambalale? Kwa nini usidai mahali ambapo utakuwa umerest? Then akiwa na miaka 85 bado alikuwa na nguvu za kuweza kupanda milima, kushughulika na watu wanaokaa kwenye milima. My God. At the age of 85 he was capable of taking over the mountains. Na imagine kwenye mstari wa 12 anasema basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwa hiyo it was just a promise. It was a promise ambaye Bwana alinena habari zake sio. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanak walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma? Yumkini Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke. So akiwa na miaka 85 anadai mlima ambao ndani yake Ndani yake, ndani ya huo mlima walikuwa wanaketi wana wa Anak. And I'll tell you, hawa wana wa Anak walikuwa watatu. They were too powerful. Too powerful. Wana wa Anak walikuwa too powerful. Hawa wana wa Anak walikuwa ni magiant, yalikuwa ni majitu. Yalikuwa ni majitu. Na akiwa na miaka 85 anadai mlima kwamba moja niende kwenye mlima, lakini namba mbili anadai ya kwamba nitaenda kupigana na hawa wana wa Anak na yamkini Mungu atanipatia huu mlima. 85 years, miaka 85. Unadaije mlima ukiwa na miaka 85? Ungetakiwa ukakae ukalewa jukuu. Caleb kalewa jukuu. Caleb kakae ukatulie, tuliza makeke Caleb, wape nafasi vijana. Akiwa na miaka 85 anadai mlima. Kuna mtu anaona kama nina miaka 35, anasema maono yangu haya siwezi kuyaishi. Haya maono muda wangu umeshapita. Miaka mingapi? 35. Miaka 28 kijana ameshakata tamaa. Miaka 28. Miaka 29 mtu ameshakata tamaa. It is very strange. Unakutana na mtu ni very young, ni kijana mno, alafu anakata tamaa very easy. Very easy. Now imagine at 85 years, akiwa na miaka 85, Caleb anadai mlima. Anadai mlima na miaka 85. Maana yake still alikuwa na capacity ya kuweza kuona. That's first. Alikuwa na uwezo wa kwenda kuona. Namba mbili, alikuwa na capacity ya kwenda kupambana. Namba tatu, alikuwa huku ndani ana matarajio ya kushinda. 85 years, yamkini Bwana atanipatia huu mlima. Kuna mtu inawezekana kabisa kuna kitu ambacho unacho ndani na unaona kabisa hichi kitu na kihitaji, hichi kitu ndo kitu ambacho kitanifanya ning'ae kwenye nchi. Hichi kitu ndicho ambacho kitanifanya ning'ae kwenye hii dunia. Inawezekana ikawa ni biashara, inawezekana ikawa ni miradi fulani, inawezekana ikawa ni huduma. Come on, come on, come on. Mtu unakuta anajua kabisa hiki ndio kitakachonifanya ning'ae, alafu anaogopa. What do you fear? Unaogopa nini? Caleb ana miaka 85 anadai mlima. Miaka 85, miaka 85. My God, my God. Imagine mtu ana miaka 29 anaanza kulalamika, pengine mimi sitaolewa. Mungu nipatie huu mlima, akiwa na miaka 85. Miaka 30 kijana anakata tamaa, anasema yoyote mwanaume atakayekuja mimi sawa. Miaka mingapi? 30. Binti anasema mwanaume yoyote. Are you serious with your life? Are you serious? Mtu ana miaka 25 anasema mimi sijielewi nataka nini. And here comes a man. Anakuja mtu aliyezeeka, ana miaka 85, anasema baba nipatie mlima huu. Alafu sikia hiyo ngoma, ndani ya huo mlima kuna wana wa Anak. This is so amazing. Miaka 85 ndani yake kuna wana wa Anak. Caleb, are you ready to fight? Now, let me show you something. Let me show you something. This is very amazing. Unaona, maono ya Caleb ilikuwa ni kwenda kukaa kwenye kilima. Kuna mahali Mungu anataka ukapakalie. Haijalishi kuna wana wa Anak, anataka ukapakalie. Nitakuelekeza baadaye wana wa Anak walikuwa ni wakina nani, kwa sababu naenda slow kidogo ili at least uweze kuelewa. Usibaki tu kusema Bwana nipatie mlima huu. No, you must understand kile unachokidai ndani yake kuna watu. Kuna nafasi unaweza kuwa unaitaka kwenye ofisi, hiyo nafasi imekaliwa na watu. Kuna nafasi inawezekana unataka kwenye ndoa, inawezekana yule mchumba anayetakiwa akuoe wewe, huyo mchumba anayetakiwa akuoe sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mtu, huo ni mlima wako, ila kuna watu wamekalia. Inawezekana kabisa wana miaka 20, wana miaka 5 kwenye mahusiano, wana miaka 6 kwenye mahusiano, wana miaka 7. Kuna watu hiyo milima lazima uishushe, lazima hiyo ngoma uishushe ili wewe ukalie hapo.
Haijalishi ataumia kiasi gani, kama anaumia mwache aumie, lakini kama ni cha kwangu, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba unipatie. Barabasota ya gaba. Hii ndio mentality ya Caleb. Caleb mentality, it was very dangerous mentality. Ilikuwa ni mentality ya watu hodari, mentality ya watu shujaa. I'm ready to fight even in this old age. I'm ready to go in the battle. I'm ready to take a sword. Niko tayari kushika upanga na kuingia vitani kupambana. Haijalishi nimezeeka, haijalishi naonekana umri wangu umeenda, but my strength is there. Maropashide lebahada yagaba. Wananiona kama umri wangu umeenda, lakini nguvu ziko ndani yangu. I must do something. Hey. Something. Hey. Haijalishi. This is very powerful. Now, angalia kitu ambacho Mungu anakifanya. Kuna wale ambao nao unaenda kufanya vitu, nitakuelekeza kwenye hii series ya hili somo. Kitu ambacho Caleb anakifanya cha kwanza kabla ya kwenda ku take over, kwanza anaenda kuomba. Anaenda kuomba kwa mtu aliye anointed ambaye ni Yoshua. Yoshua kama kiongozi anaenda kumwelekeza kiongozi wake, anaambia ninataka nikaichukue ile milima ya Hebron ambayo ndani yake wanakaa wana wa Anak. Ninaomba unipatie ile milima, yamkini Bwana atanipa. Kumbuka ilikuwa ni ahadi ya Bwana ya kwamba ile milima atatupatia. Tume take over kila maeneo, lakini kuna huu mlima ambao umebakia. Kuna huu mlima uliobakia kwenye familia yetu ambao shetani hataki tumiliki. Shetani hataki tumiliki fedha. Inawezekana ukawa ni mlima na wewe umeshaokoka, umeshamjua Mungu na unatakiwa kuwa na hela, lakini ukiangalia familia zote, familia yenu yote mnanena kwa lugha, lakini kuna eneo hamjatoboa, wote hamna hela, wote hamna ndoa nzuri. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, hebu nipatie huu mlima. Haiwezekani ya kwamba ninanena kwa lugha mimi na familia yangu. We are speaking in tongues, we are praying, we are doing this and that, and yet maisha yetu yako pale pale. Bwana, nipatie mlima huu. Akaenda akamwambia Caleb, please give me this mountain. Give me this mountain. Angalia kitu ambacho Caleb anakisema. Angalia Caleb anaongea nini as a spiritual father. Unajua this time Yoshua ameshakuwa spiritual father. Caleb ameongea na Yoshua. Angalia Yoshua anasema nini kwenye mstari ule wa Ikabaradabayande lebrahados wa 13 anasema Yoshua akambarikia. Nani akambarikia? Yoshua anambariki Caleb. At this time Yoshua amekuwa spiritual father baada ya Musa kuondoka. Yoshua na Caleb walikuwa pamoja, lakini wakati huu Yoshua kama baba wa taifa, Mungu anamtumia kumbariki Caleb. Akiangalia umri anasema mbona kama tulikuwa tunaendana, lakini akusema no, no, no. Alienda kufuata protocol za kiroho. Kuna mahali Mungu unatamani akufikishe, don't jump the protocol. Na hii sasa nitakuja kukuelekeza kwenye protocol ambazo zinapaswa kufuatwa ili uweze ku take over the mountain. Kuna mahali unataka uchukue, kuna mahali unataka Mungu, nataka nichukue mlima huu wa biashara, nataka nichukue mlima huu wa huduma, nataka nichukue mlima huu wa media. Listen to me, make sure you go to your spiritual father. Angalia kitu ambacho Yoshua anakifanya. Yoshua anasema Caleb, come here. Maandiko anasema akambarikia, akampa Caleb. Listen to me, Caleb hajaenda bado kupigana, lakini kabla ya kwenda kupigana Yoshua anampa Caleb mlima. My God, my God. Yoshua anampa Caleb mlima. Yoshua anasema sikiliza, unautaka ule mlima, mlima ulio kwenye mikono ya wana wa Anak. Anasema huu mlima, my son, take it. Harabasia kabaya. Unataka hii biashara mwanangu, take it. Unataka uingie kwenye siasa, uchukue hiki kiti mwanangu, take it. Unataka uingie kwenye huduma mwanangu, ufanikiwe, take it.
Kwa nini hata huduma za Watanzania zilikuwa haziendi? Zilikuwa haziendi kwa sababu wababa tu wa Tanzania wenyewe walikuwa wanajua kulaani kuliko kubariki. Hawajua. Anakuja mtoto anasema, baba, najisikia nina huduma ndani, nina wito ndani, nikaenda kwenye ule mji, nikaenda. Anasema hapana, umelaaniwa we muasi. Kuanzia siku hiyo mtoto aliyekuwa baraka anaitwa muasi. Alafu baba baada ya kuachilia hilo eneo kwamba ninakupatia huo mkoa ambao unasema Mungu amekuita, ninakupatia huo mji ambao Mungu amekupa, anasema kuanzia leo ninakulaani. Kama mimi ni babako, kama mimi ni babako, hiyo huduma hautatoboa. Na ndio maana Watanzania ukiangalia historia hata ya Upentekosti Tanzania ina vurugu za maneno kama uasi. Maneno ya uasi yamezaliwa na walokole hawa kwenye ndani ya kanisa. Ameasi, ameasi. Mtu ameenda kuanza huduma nzuri, Yesu anahubiriwa, ameasi. Imagine now at this time Caleb anamwendea baba yake Yoshua, anaambia sikia, mimi siwezi kukaa na wewe eneo moja. Mimi na wewe tumekaa sasa baba, mimi nimekuwa nina miaka 85 sasa, ninaomba unipatie kile kilima. Anachokidai hicho kilima sio kwamba kipo mikononi mwa Yoshua, kipo mikononi mwa wana wa Anak. Na unaona sasa hapa Yoshua anasema sikia mwanangu, nimekubariki. Maandiko anasema akampa Caleb huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Ila urithi aliopewa Caleb uko kwenye mikono ya wana wa Anak. Urithi ila uko mikononi mwa adui. Ila ni urithi. Ni urithi ila upo mikononi mwa nani? Mwa adui. Ila aliyetoa ni baba. Baba amesema take it. Take it. Ni kazi ya mzazi kuweza kurithisha watoto. Sasa imagine kuna kitu ambacho unakitaka. Remember kwenye series ambayo imepita nimekuwa nikikufundisha kwamba hatima ni kitu cha kiroho. Na ndio maana watu wengi wanakosea spiritual protocol, namna ya kwenda kuchukua maeneo, namna ya kwenda kuchukua vitu. They miss hapo. Wana miss hapo. Wana miss kwenye spiritual protocols. Every moment you miss spiritual protocols, Mungu anakurestrict spiritually, anakuzuia spiritually usiweze kuchukua hicho kitu ambacho ulitakiwa ukichukue. Kama ilikuwa ni biashara, inawezekana hiyo biashara unaanza kupambana, unasema Mungu nipatie, nipatie hii biashara. So you fight alone. Remember, mkono wa mzazi wako wa kiroho ni mkono wenye nguvu ambao Mungu anautumia kukusaidia kukukabidhisha hilo eneo rohoni kabla ya kuja mwilini. Anasema mimi Mungu atanibariki mwenyewe. Mungu atanibariki mwenyewe. Kama akinibariki Mungu, nani apinge? Nani apinge? Ila Caleb hapa alijua protocol. Akasema, najua Mungu yuko mbinguni, ila ameniwekea Yoshua hapa. Kama Yoshua ataniridhia na atanibariki, na ijua ile Hebron ambayo imekaliwa na wana wa Anak nitaitwaa. Maroski Bahadas. Haijalishi adui mkubwa kiasi gani, kama baba yako atasema go and win, you go and win. Kuna kitu ambacho huwa mara nyingi natamani kiwe ndani ya watoto wa Mungu ni ufahamu wa kanuni za kiroho za namna ya kwenda kuchukua vitu au baraka zao. Baraka zako ni za kwako, lakini muhimu kufuata protocol za kiroho, kwa sababu protocol za kiroho ndizo ambazo zinaachilia mipenyo ya baraka zako. Meroske Bahades. Angalia hapa, maandiko yanasema Yoshua akambariki, akampa Caleb huyo mwana wa Yefune Hebron. Angalia mstari wa 14. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune, lakini bado umekaliwa na wana wa Anak, ila ulikuwa urithi. In the spirit, Caleb amepewa take over Hebron in the spirit. Angalia. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Angalia mstari wa 15. Basi jina la Hebron hapo kwanza uliitwa Kiriathi Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao wana wa Anaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Sasa nataka nikuelekeze kitu kimoja cha msingi sana hapa.
Uweze kufahamu hawa wana wa Anak walitoka wapi? Wana wa Anak walitoka wapi? Najaribu kukupa historia kidogo ili uweze kujua ni kitu gani nazungumza. Wana wa Anak walikuwa ni watoto wa Anak. Na huyu Anak alizaliwa na nani? Anak alikuwa amezaliwa na Arba. Alikuwa amezaliwa na nani? Na Arba, kama ambavyo tumesoma hapo kwenye hiyo story hapo ya Dabaroske Barias. Angalia kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 15 mstari wa 13. Yoshua 15 mstari wa 13, nataka nikuoneshe kidogo. Alafu pia tutaangalia kitabu cha Numbers ile 13:21 mpaka 22. Kitabu cha Hesabu 13:21 hadi 22. Maandiko yanasema basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu. Hiyo nasoma Hesabu. Anasema basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Angalia mstari wa 22. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebron na Ahimani na Shemai na Talmai. Wakafika wapi? Wakapanda katika Negebu wakafika Hebron na Ahimani, Shemai na Talmai. Hao walikuwa ni wana wa Anaki, wana wa Anaki waliokuwa huko. Nao Hebron ni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Maana yake anapewa mji ambao tayari umejengwa na kuna watu wamekaa ndani yake. Mungu anaweza akakupa kampuni ambayo kuna mtu ambaye ni CEO, ni founder wa hiyo kampuni, anaweza akakupa wewe. Mungu anaweza akakupa eneo ambalo ukiliangalia it is billions of money. Hapa maandiko yanasema hawa wana wa Anaki kwanza walikuwa watatu, na hawa walizaliwa na nani? Walizaliwa na Arba. Angalia Yoshua 15 mstari wa 13. Yoshua 15 mstari wa 13. Kisha alimpa huyo Kalebu mwana wa Yefune sehemu kati ya wana wa Yuda kama Bwana alivyomwamuru Yoshua. Maana Kiriath Arba ni huyo Arba aliyekuwa babaye Anaki. Huo ndio Hebron. Maana yake unaona hapa Arba ndiye alikuwa baba yake Anak, na Anak akazaa watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ahimani, wa pili Shemai, wa tatu Talmai. Hawa ndo walikuwa watoto wa nani? Walikuwa ni watoto wa Anak. Walikuwa watoto wao watatu. Amen. Now you can see it also. Unaweza, nilikuwa najaribu kukuelezea hapo kidogo uweze kufahamu vizuri historia. Kwa hiyo unaona hapa Arba akazaa Anak, Anak akazaa hao watoto watatu. Sasa hawa watoto watatu wakajenga mji ambao sasa ndo unaitwa Hebron, unaitwa Hebron. Na hao ndo walikuwa wenye nguvu, wamekaa hapo ndani. Maandiko anasema walijenga huo mji miaka 7. Alafu anakuja mtu hapa anaitwa baba wa kiroho, anamwambia mwanangu, hata kama walijenga miaka 7, wamejenga huo mji na wamekaa ndani yake, take it, I give it to you, I give it to you. Na Yoshua na Caleb alienda kwa Yoshua. Koriska barando sifra die sado fregi anto lebra katoma. Chochote ambacho unakiona ni kikubwa, chochote unachokiona ya kwamba huwezi kukichukua kwa nguvu zako, huwezi kukichukua kwa kiwango cha maombi yako, go to your father and ask for it. Chochote ambacho unakiona ni kikubwa, huwezi kukipata kwa nguvu zako, huwezi kukichukua kwa nguvu zako, nenda ukakiombe kwa baba yako wa kiroho. Mwambie hivi, baba, nimekuja, mtoto wako kuna eneo nimeliona, mtoto wako kuna nyumba nimeipenda, mtoto wako kuna kiwanja nimekipenda, ila sina hela, ila sina fedha. Baba, ninaomba uniwekee mikono, nataka kwenda kushinda.
That is a secret. That is a secret. You don't know how to fight. You don't know how to take it. Mara ya mwisho kwenda kwa baba yako kumwambia baba kuna kitu fulani nakitaka, ilikuwa ni lini? Tatizo lako moja ni hili, unakurupuka mno, unajipambania mno, unataka kujionesha una nguvu, unataka kujionesha unajua. Na that's why every time una struggle, unaumia. Struggle ni ishara ya kuonesha kwamba uko peke yako. My God. Struggle ni kukuonesha kwamba hakuna mkono ulio juu yako. Caleb anajua yeye ana nguvu za kupigana vita. Anajua. Angekuwa na uwezo angeamua, angemwambia baba, asikia mzee, hapa mimi naenda tu. Ye mzee atakuta surprise. Atakuta surprise. Ngoja nikawaue wale wana wa Anaka. Mzee atakuta surprise. Remember, hawa watu walikuwa ni majitu. Walikuwa ni majitu. Hawa watu ndo watu ambao walikuwa na nguvu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kushughulika na wana wa Anaki kirahisi. Wana wa Anaki unakutana na lijitu limoja limeenda juu hewani, lirefu balaa. Lirefu balaa. Umewahi kuona kuna mtu unaingia kwenye game ya biashara, unakutana kuna watu wamekaa hapo ni wazee balaa. Yaani wana nguvu balaa, ni wazee wamekalia yani hilo eneo. Unaingia kwenye migodi, kwenye biashara ya madini, unakutana na watu ambao wana experience miaka 20 wamekaa kwenye uchimbaji. Unakutana na watu ambao tayari wamekaa inawezekana kwenye huduma miaka 50, wamekaa hapo kwenye game. Alafu unakuja wewe unawaambia Mungu ameniita. Amekuita na nini wewe? Una ujumbe gani mpya? Cha muhimu cha kufanya ni nini? Go to that father, tell him, mzee, nataka kile kitu. Nataka kile kitu. Remember, kuna vitu unavipata sio kwa sababu unaomba. Kuna vitu unavipata kama urithi. Na ndio maana Caleb alipoenda alimwambia huu ni urithi. Baba please nikabidhi, nipatie. Kwa hiyo unaona Yoshua anampatia Caleb eneo ambalo limekaliwa na watu wengine kama urithi. Hampatii kama eneo ambalo amelitafuta. Anampatia kama urithi. Imagine anambariki, alafu maandiko anasema anampatia eneo la Hebron, ambalo hilo eneo la Hebron tayari linakaliwa na wana wa Anak. So wana wa Anak wamekaa pale, wanajua ni petu, tumeshajenga, tumejenga nyumba, tumejenga makazi, tunafanya biashara. Alafu huku kuna lijitu limoja linajiandaa kwenda kuchukua hilo eneo. They were very powerful. Very powerful. Na nataka nikuelekeze kitu kimoja. Sometimes unaweza ukajiona kabisa wewe una akili. Una akili. Na ni kweli una akili. Unaweza ukajiona kabisa wewe una connection. Unaweza ukajiona kabisa mimi kiroho naomba. Yaani mimi naomba. Naomba kweli, nafunga. Nafunga masaa 24, nafunga masaa 48, nafunga siku 3. Pamoja na hizo fasting, pamoja na hayo yote unayoyafanya, ongeza hili, go to your father. Vijana wengi kuna kitu kimoja ambacho huwa kinatusumbua. We are not submissive to these men ambao wanaitwa spiritual fathers. Tukiamini kabisa hata mimi ni kijana na uwezo wa kujipambania. Unaona kuna vijana baadhi unakuta anatukana, anasema unajua mababa wa kiroho, unajua mababa wa kiroho wanajidai miungu mtu, miungu mtu. Kiburi kitakuua. Kiburi eh? Kiburi kitakuua. Mambo ya kiroho yanaendeshwa na kanuni. We ni nani? Umezaliwa juzi unakuja kuvunja kanuni za kiroho. We ni nani? We umezaliwa miaka 2000, una miaka 25, una miaka 28, umezaliwa miaka unakaribia 2000. Amezaliwa 98 hapa 98, unakuja hapa na kelele kelele. Mimi unajua, yani mimi nishasema, mimi sisikii cha mtu. Mungu ameshaniambia. Mungu ameniambia. Haya, toka nenda peke yako. Na kielele chako na komwe lako hilo. Unaenda wapi na komwe hilo? Tulia. Go to your father. Imagine tendo moja la kupiga magoti kusema baba, sitaki kwenda peke yangu, bless me. Linaweza likakuokoa gharama ya muda ambao ungeutumia. Baba anamwambia Caleb, nimekupa Hebron. Nenda kaichukue Hebron. Pamoja na kwamba Hebron imekaliwa na watu, go and take it.
Pamoja na Hebron kwamba imekaliwa na majitu, wana experience kwenye biashara, nenda kachukue hilo soko. Pamoja na kwamba hiyo ofisi kuna watu wamekaa miaka mingi, go and take over. Unakumbuka ya kwamba Yakobo alikuwa anampenda Yusufu. Yusufu alipoingia kwenye nchi ya Misri alikuwa na baraka za babake, ingawa babake alikuwa mbali. Moyoni mwake babake alikuwa anampenda mtoto wake. Maandiko yanasema hata alipoota njozi, maandiko yanasema alihifadhi lile neno. Alihifadhi lile neno. Maana yake kuhifadhi lile neno, maana yake aliajali maono ya mtoto wake. Maana yake alimpenda. Maandiko yanasema mpaka akamshonea mpaka vazi. Kwa hiyo alipokuwa ametwaliwa na kwenye biashara ya utumwa, amepelekwa kule. Akupelekwa akiwa babake amemchukia. Alipelekwa akiwa babake anambariki. Alipofika pale, cha kwanza bam, ameingia kwenye nyumba ya Potifa. Potifa anamkubali. Amepelekwa gerezani, mkuu wa gereza anamkubali. Anatoka gerezani, mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu? Na ndio maana kuna watu wanakuwa na neema kwa sababu wanasikia neno la baba yao. Kuna watu mna struggle sasa hivi kwenye mahusiano, unakomaa, una struggle kwa sababu ya kiburi, usikii baba yako anasema nini. Una struggle, mtu anasema kwenye mahusiano babangu anahusika. Kati ya watu waliooa kwa urahisi na kwa wepesi kwenye Biblia yote alikuwa ni mtu mmoja tu, anaitwa Isaka. Isaka alikuwa anamsikiliza baba yake. Baba yake amemtuma kijakazi wake akamletee mke. Isaka akasema huyo huyo ambaye baba amenisema atakuwa mke wangu, huyo huyo atakuwa mke wangu. Sasa unakutana na Isaka. Isaka ndo mtu aliyekuwa anacheza na mke wake kwenye Biblia. Alimsikiliza baba yake. We na komwe lako lilivyo kubwa, ulivyo na kiburi kama mbuzi wa Kimasai, umejaa mori. Ni mbuzi wa Kimasai alafu una mori juu yake. Utaliwa na mamba kizembe wewe. Unafikiri kwamba makalio yatakupa mume mzuri? Makalio. Msikilize babako. Ukiambiwa tulia, tulia. Sikiliza neno. Kuwa kiroho. Mpende Yesu. Acha kujipitisha pitisha, kujitikisa tikisa. Kuna mtu anafikiri kwamba akijitikisa tikisa ndo anapata mume. Pata mume una nini wewe? Kuna wanaume wana ndevu na masharubu. Sio ndevu kwanza, wengine wana masharubu. Alafu unamkuta ukimwambia bwana tulia, huyo dada hatokufaa. Awe baba, unaonekana kama una mambo yako. Maruske brada kato lefrodia engra hasotebe. I remember. Kila wakati unapomsikiliza baba yako unayarahisisha maisha yako. Yoshua anasema, e baba, nipatie mlima huu. Unajua mlima aliyokuwa anauomba, anauomba kwa Caleb. Anauomba kwa Yoshua. Caleb anauomba kwa Yoshua. Anauomba kwa Yoshua. Kuna vitu ambavyo una struggle kwa sababu kuna mahali ulikuwa na upumbavu, hausikii. Baba, baba, hivi unaonaje huyu dada atanifaa? Haimaanishi ya kwamba utakuwa umepungukiwa. No, share with your father. Maandiko yanasema mshirikishe mkufunzi wako katika mema yote. Inakuwaje wewe unataka kwenda kuoa na moja ya eneo ambalo ni mlima ni familia. Family ni one of the mountain. Unaingia kujenga kitu ambacho kita last for generations. Unaenda kuingia pasipo hata neno la babako. Unaingia kwenye mahusiano ambayo unaenda kuzaa watoto, unatengeneza kizazi. Hakuna mbaraka wa wazazi wako wa kiroho. Imagine namna ambavyo Yakobo aliteseka kwenye ndoa. Kulikuwa hakuna mbaraka wa baba kwenye eneo la ndoa. Na utasema how, apostle? Imagine alipokuwa anataka kuoa, yeye alimpenda Raheli, Rachel alimpenda Raheli, akumpenda Lea. Lea aliyependwa na baba yake ndo huyo ambaye watoto walitoka kwake. Baba yake akasema, bwana chukua huyu bwana, hata kama na jicho moja lime nani, chukua. Hey.
Aha. Chukua. Maandiko anasema hivi. Mwamba akasema miaka 7 hiyo niliyokomaa kwa ajili ya kumpata Raheli, na umenipa Lea, nitakomaa tena ifike 14 nimpate Raheli. Sikia kitu kilichotokea. Akapiga miaka 7 akapewa Lea. Lea ndo akamleta Yuda. Yuda ndo Yesu ametokea huko. Amemleta nani? Yuda. Yuda ndo Yesu anatokea huko. Amemleta Lawi, ukoo wa makuhani. Yaani watu wote wa maana wanatokea kwa Lea ambaye alikuwa sura hana, lakini ndani yake baba yake mzazi Labani, yani mzee Labani ambaye alikuwa hajaokoka ndo alisema bwana, chukua hii utapata vitu vya maana, chukua hii. Oh baba, mbona huyu jamaa hana hela? Bwana chukua huyu. Kuna wakati unaweza ukawa unakaa na watu mnashauriana, unajua wanaume tunakuwa na vikao vyetu. Hivi mzee wewe unaonaje yule jamaa? Anambia bwana, ile ngoma nzuri, usione vile, wewe mchukue yule mtafika. Ah baba hapana, kuna kile kidada kimoja pale ukikiona hivi baba kinawaka. Unaambia wewe tulia pale, hapana pale umeme. Alafu baada ya muda unakuta mtu anakuja analia, anasema hivi mzee, ulijuaje pale? Ulijuaje? Tulieni nyie, mwe mnasikiliza baba zenu, mwe mnasikiliza baba zenu. Alafu kuja kwa watoto wa Raheli sasa. Mtoto wa Raheli wa kwanza anaitwa Yusufu. Yusufu akaenda Misri. Alipoenda Misri, ndugu zake wote wakamfuata. Miaka 400 ya utumwa inasababishwa na mtu mmoja anaitwa Yusufu aliyefuatwa Misri. Mtoto wa nani? Wa Raheli. So miaka 400 ni matokeo ya mke anayeitwa Raheli. So ukikutana na watu wapo kwenye mateso, ni kwa sababu walimkataa Lea wakampenda Raheli. Raheli ana kashepu, Raheli ana kasura. We baba angalia kamguu kale, we baba angalia kasura kale, mtoto ana madimpo, ana madimpo, ana madimpo. Haya mama, bwana nenda akachukue madimpo. Ise. Miaka 400 Israeli inaingia utumwa kwa sababu ya mwanamke mmoja anaitwa Raheli. Alafu Raheli unakumbuka ndo alikuwa amebebaga miungu. Raheli alikuwa amebebaga miungu. Kwa hiyo unajua mama mwabudu miungu amezaa mtoto mzuri anaitwa Yusufu, ana nyota. Mtoto anaenda utumwani. Kule utumwani ndugu zake wanamfuata. Wanamfuata wote pa wanaangukia kwenye miaka 430 ya utumwa. Miaka 430 ya utumwa. Nyie mnajua tu story nzuri ya Yusufu ya upande mmoja, lakini historically Yusufu kutoka kwenye uzao wa Raheli ambaye Mungu kupitia Labani alimwambia dogo, usichukue hii ngoma. Unajua Mungu, unajua kuna sehemu tu somewhere, yaani kuna mahali tu Mungu waga anaongea, kuna mahali waga anaongea. Ni vile tunakazwaga mafuvu, yani mtu unakuta amekaza lifuvu, yani amekaza hivi, mimi baba nimeshaamua mimi baba nimeshaamua. Haya, ulipenda makalio, haya makalio, nenda kanywe chai haya makalio sasa. Mama kule anapepeta mdomo, anaongea. Wewe si ulipenda makalio tu? Haya, nenda. Wewe ulipenda rangi, nenda sasa. Kutana na mtumishi hapo, unamwona kila siku anapauka. Suruali anakaza mkanda, anafunga mpaka kifungo cha mwisho, anakaza. Anakaza kama anafunga kuni. Anakaza, anafanya hivi. Anafunga. Anafanya hivi, anafunga. Unaona siku hizi mtu ameanza kuvaa makanzu, kumbe ndani mifupa tu. Alikaza fuvu. Sikiliza baba yako. Maandiko yanasema Kalebu akaenda kwa Yoshua, akamwambia Yoshua, sikia mzee, ule mlima mimi ni mbabe, unajua mimi hata nguvu ninazo. Kama nilivyopigana vita, kama zile nguvu ninazo bado, naweza nikawashusha wale jamaa. Lakini cha kwanza anaenda kwa baba yake. Anaenda kwa baba yake.
Nimekwambia tutaendelea kule mbele kujifunza kwenye eneo hilo, kwa sababu kuna kitu ambacho kwa neema ya Mungu ninacho na nimeona nitakuelekeza vizuri kuhusiana na hilo eneo ili bwana usije ukajikwaa, kwa sababu kuna kitu ambacho mtu unakifanya sasa hivi kinakuletea madhara baadaye, kinakuletea madhara baadaye. Na kuna watu wengi hapa wanaangukia kwenye hayo madhara. Naona kuna vijana wangu hapa wengine anapiga mguu wa chupa. Ona mguu wa chupa. Hatari sana I say. Kwa hiyo utakunywa huo mguu utalewa. Yakobo alilewa shepu. Yakobo alilewa shepu. Amelewa shepu Yakobo. Alafu kuna dada mmoja jicho lake kidogo kama anakukonyeza. Alafu huyo ndani ndo mfalme wa wafalme anatokea huko. Bwana wa mabwana anatokea huko kwenye mtu anakonyeza. Jicho moja kidogo halina nani, lina makengeza. Anakuangalia huku kama anakuangalia huko. Anaangalia huku kama anaangalia huko. Alafu ndani yake mfalme wa wafalme anatokea huko. Walawi wote wanatokea huko. Gadi ni mmoja ya watu ambao walikuwa na nguvu sana kwenye uzao wa Yakobo. Mpaka Yakobo anambariki Gadi, anasema jeshi litakusonga lakini wewe utawasonga mpaka visigino. Wote wanatokea kwa Lea. Wanatokea kwa Lea. Sasa mnadhani haya mambo ni mchezo? Tatizo lako usikilize babako. Umsikilize babako, una kielele. Una kielele. Ukiona tu sketi moja imepita pale maneno, baba yule kama atanifaa. Yaani nilivyomuona tu, nilivyomuona tu. Kuna watu ukiwaona hivi ni kama wazuri lakini wana mambo mengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka nikuoneshe vitu vichache ambavyo unaweza ukaviona kwa Caleb. Jambo la kwanza, vitu ambavyo unaweza kujifunza kutoka kwa Caleb. Vitu unavyoweza kujifunza kutoka kwa Caleb. Naamini unajifunza. Nakutajia hivi vitu vichache alafu tupate maswali. Kama una swali unaweza ukaniandikia swali kutoka kwa namba 0759 0722 55. Unaweza ukaniandikia kwenye namba 0759 07 22 55. Unaweza ukaniandikia kwa WhatsApp. Andika kwa WhatsApp 0759 07 22 55. Mambo machache ya kujifunza kutoka kwa Caleb. Jambo la kwanza ni kuwa na imani isiyoshindwa. Kuwa na imani isiyoshindwa. Kuwa na imani isiyoshindwa. Unataka kumiliki kitu kikubwa ambacho kinazidi nguvu zako, make sure una imani isiyoshindwa. Caleb alikuwa na imani isiyoshindwa. Bila shaka Bwana atanipatia ule mlima. Bila shaka Bwana atanipatia ule mlima. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka. Don't worry. Don't fear. Sio na mashaka. Moja ya adui mkubwa wa wewe kuweza kumiliki vitu vikubwa ni mashaka. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa ndani ya moyo wa Caleb, hakuwa na shaka. Tatizo ni mashaka. Tatizo ni nini? Mashaka. Lakini unaweza kuona namba mbili. Namba mbili, Caleb alikuwa na heshima ya wazazi wa kiroho. Aliheshimu wazazi wa kiroho. Aliheshimu wazazi wa kiroho. Ogopa sana mtu anayedharau wazazi wa kiroho. Caleb aliheshimu wazazi wa kiroho. Alikuwa na heshima kwa wazazi wa kiroho. Nimekuelezea na nimekufafanulia vya kutosha namna gani Caleb kabla ya kwenda kudai mlima alifanya. Alienda kwa wazazi. Alienda kwa baba yake akamwambia, Yoshua, ninaomba unipatie mlima. Na tunaona mwishoni alifanikiwa, alichukua hicho kilima. Unanielewa ninachoongea? Nimekufafanulia hicho kitu vizuri kabisa. Lakini jambo la tatu, Caleb hakuogopa tishio la jiografia ya Hebron. Caleb hakuogopa tishio la jiografia ya Hebron. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawaogopesha watu wengi ni jiografia ilivyokuwa ya Hebron. Hebron ilikuwa ni milima. Kwa hiyo unaona anadai ya kwamba nipe hicho kilima cha Hebron, na ilikuwa ni rahisi kwa adui walioko kwenye kilima kuwashambulia na kushinda, lakini hichi kitu hakikumpa hofu, akadai hicho kilima, akadai kilima. Kuna kitu ambacho kinakupa hofu, kinakuogopesha. Kile mimi siwezi, pale mimi siwezi. Usiogope, nenda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, Caleb aliamini ahadi ya Mungu lazima itimie. Caleb aliamini ahadi ya Mungu lazima itimie, kwa sababu Caleb alidai kwamba hii ni ahadi ya Mungu aliyotupa. Ni ahadi ya Mungu aliyotupa. You must learn. You must learn. Chochote ambacho Mungu amekuahidi lazima atakupa. Lazima atakupa. Don't worry. Chochote ambacho Mungu amekuahidi lazima atakupa.